Unajua anasema kwamba wawili wakipendana mpaka huanza kufanana.
Wanaanza kufanana eh.
Wanaanza kufanana. Ndio kama mimi sasa hivi naanza kuwa mweupe. Naanza kung'aa mimi.
Kuna mtu vijana mmekuwa mna tabu jamani.
Vijana na shida.
Yani wewe
Na kuna muda wanakaa kabisa wanapeana connection. Bwana wewe, kuna mama mmoja yupo shanti hapo.
Ipo shanti.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Bwana ana mume.
Ana mume. Mjane yule.
Nenda pale tukaje. Yeye pale.
Ametoka Haida juzi.
Akitolewa kidogo akaenda kupigwa vibia viwili vitatu.
Basi. Na sio tu kupiga vibia. Sasa hivi kuna baadhi ya vijana wanapenda kwenda vikaunta kujitega. Asubiri mama fulani aje.
Wapo.
Wapo ile tega pale.
Mbona tunaona?
Wako bisa.
Unakuta kijana analamba lips mpaka
Yani analamba midomo unasema wana upungufu wa vitamini C.
unatikisa kichwa. Vijana nao wanakwambia hivi, ngoja tukatafute vichwa.
Natoka tafuta vichwa Yuko bisa kama kwenye kiti kirefu.
Yaani kijana anatenga bajeti kabisa kwamba bajeti yangu leo naenda kwenye sehemu fulani bar fulani nitatoka na 15,000.
Nitakunywa bia tatu. Nakunywa bia tatu.
Naenda kutega kichwa.
Na kutafuta kichwa.
Kwa pale anaangalia wale mama wanavyoingia. Tena anaangalia wale mama ambao wamevaa gold nyingi za kutosha.
Wanavyoingia. Nyingi sana. Jamani kina mama mpunguze kuvaa silver na gold. Kule mkienda baadhi mnaweza labda kunywa supu.
Kuna watu wanaita nyewe vichwa.
Vichwa mnaitwa vichwa.
So kama wanawapenda wanataka wawachune hela zenu.
Wawachune mfe na pressure.
Lakini kuna baadhi ya mama nao wanapenda hizi habari. Wao wanapenda.
Isafari wengine anapenda he. Kijana kakaa pale kwenye kiti chake kirefu, utasema anakandwa mguu bibi, au utasema labda ndo moi, kazi kulamba midomo.
Sasa wewe una miaka 50. Wewe una miaka 50. Kijana ana miaka 20. Jamani, huo upendo unatokea wapi?
Nashangaa kuna distance kubwa amepishana hapa.
Na kuna wengine wanaenda mbali kabisa, sunna ya Mtume.
Kupendana.
Wanakuambia sunna kumpenga mtu, kumuoa mtu mkubwa sunna.
Mtu mkubwa
Lakini sio kwa dunia hii. Vijana wanaangalia fedha.
Ai, Mungu yeye anaangalia pesa mjini. Katoto kado kameka pale anaanza kujilamba lips. Utasema na upungufu wa vitamini C. Kiti kirefu.
Kiti kirefu.
Anza kucheka cheka kama vile.
Shingo haitulii unaambiwa.
Haitulii, tulia hiyo.
Kama ladha vile.
Anza chekea chekea mambo tunasema sasa kaona ndugu zake. Chizi kapata kafanikiwa kuwaona ndugu zake. Anajichekesha, naomba kijana anajichekesha. Anajichekesha kama mwehu.
Lakini nao kuna mama nao ndio hivyo kijumbe, wajiheshimu.
Hata kujiheshimu tena hiyo ni hulka ya mtu hiyo. Kujiheshimu hiyo ni hulka ya mtu.
Wajiheshimu.
Kujua kama mimi najiheshimu, kujua kama mimi ni kijana mdogo, kujua hiyo ni ya mtu.
Na kuna sehemu kabisa hapa Moshi hapa, wadangaji wa kiume ndo wanakwambia hizi ndo sehemu zetu.
Wewe umeijuaje hiyo?
Sasa mimi si balozi, mimi balozi bwana.
Nini?
Napitishwa sehemu nyingi, balozi napitishwa sehemu nyingi ndo kutafuta habari zangu. Ndo kazi yangu bwana mimi.
Ukawakuta wamekaa pale.
Nikakuta vijana na nikaongea nao na wakanielezea kabisa.
Utasema unasubiri shisha. Wamekaa pale wanasubiri mama.
Kuna kijana anakuambia akiamka asubuhi anampigia simu, baby, njoo na vitafunio.
Jamani.
Anachamchana, ana oda yake ya kula sehemu kabisa.
Mimi kuna sehemu nimekuta vijana wako busy wanatengeneza sauti.
Ndio.
Ya sauti kwa ajili ya kuongea na wake za watu usiku ili iwe base kama dumu.
Usiku ndio.
Kuna sehemu hiyo kozi inatolewa, yani wako busy wanaambia dole fanya yani wako busy kutengeneza sauti. Na ukifanikiwa kumpigia simu usiku kweli. Kuna mtu alikosea namba hivi. Kakosea namba kampigia kijana. Yani kijana yuko muda wote yupo kibiashara.
Kibiashara.
Yupo kibiashara, sauti ile anaituna. Aongei sauti hii.
Hello.
Anaweka sauti ya kutega wake za watu usiku.
Habari.
Sauti nzito inaitwa ile. Sauti kama hivi mtu kwenye tanuru, kama kwenye mtungi.
Kama kwenye mtungi vile, kama vile mtu anakunywa maji kwenye mtungi vile.
Nakwambia hajitegesha ili mama mpende. Sauti nzito kama Usama kafufuka. Mama ategeke aingie kati mchezo wa watu mkome. Baadhi ya vijana safini mfanye kazi kwa jasho, mtoke jasho.
Vijana tutafute kazi, tutoke jasho.
Mtoke jasho. Mwache kuvaa vibukta vyenu na sasa hivi kuna mpaka mbu wa mchana tujue kupata malaria bure.
Ndio hivyo.
Mnavaa vibukta vile kwenye mapaja vijana wadogo kiasi hicho. Maana yake ni na viatu vyenu vya kuchomeka vile. Mtakuja kung'atwa na mbu, mtakuja kung'atwa na nzi. Unakuta kijana kavaa kibukta afu kapaka mafuta ambayo anaita nzi.
Yaani avae kibukta, yuko avae kibodi tight, alafu huku chini avae open shoes pamoja na socks tena zile ndefu ndefu.
Keyboard tight jamani. Vya open shoes na socks ndefu za rangi rangi.
Socks ziwe za rangi rangi zile. Hapo umepigwa ndugu yangu.
Hapo mna mauaji.
Wewe mama hapo umepigwa, hakuna muoaji.
Hakuna mauaji. Upo na senene. Mrukaji hicho kijana ni kisenene iko. Kiko hapo, kila mbilambe midomo, nzi wamjalie kichwani, visenti vyako.
Kikuchune visenti vyako basi. Hakuna chochote nataka kutoka kwako.
Wewe mtizama hata anavyotembea. Hebu mwambie jifanye kama hebu tembea mpaka pale. Utamwona anavyotembea. Tembea anatembea. Yaani huyu unajua kabisa huyu amezaliwa njiti.
Ndio hivyo.
Kijana kazaliwa njiti. Hata mwendo bado hajui kutembea. Ukubwa wake wote lakini bado hajaanza kutembea, hajaanza kunyosha miguu. Atakupeleka wapi huyu? Kama si kuchezea muda bure, kuchezea vyumba bure, kuharibu muda wenu bure, atakupeleka wapi?
Kabisa.
Kijana hata mwendo bado hajajua kutembea. Ubaba wa shingo hajatoka bado ananukia mafuta ya nazi huyu. Unampeleka wapi kijana? Utakuja kupewa kesi ya mauaji bure, mama mtu mzima wewe. Utakuja kuambiwa uje kumuua mwanafunzi. Kumbe kijana ashamaliza shule kitambo, sema mwili hana. Tajiri wa mifupa huyu.